Yes. Ninaona mapya leo. Haleluya. Kama itaruhusu wanaume kuvaa vitambaa, sijui tuseme nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Vijana wetu, maadili ya kidunia tusiingize ndani ya kanisa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Kaka. Mama, asiaye. Tunarekodi huku mama. Watoto mbona mnasumbua? Eh? Mwe, nitaanza kuwapiga makonzi sasa. Takuharibia email. Sogea.
Amen. Tuimbe humo ndani, tuimbe.
Amen, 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 amen.
Chapa makofi mahali ulipo.
Amen, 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 amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo ibadani, sio muda wa stori.
Bwana Yesu.
We Marse, toka. Mwena mchumbe unaenda wapi? Pita nyuma yangu, piteni nyuma yangu. We, toka hapo. Ona, pita nyuma. Ona, pita nyuma. Pita nyuma. We. We, takupiga. Unapeleka wapi hiyo sabuni? Unapeleka wapi hiyo sabuni? We. Hiyo sabuni. Hiyo sabuni. Sabuni.
Unaona kitu. Bana nyama.
Mwe tokeni hapo, kila mmoja tokeni hapo. We. Tokeni hapo. Marse, shuka chini, shuka. We, mwe nitawapiga pajo. Sogea kitendo.
We, pita kwa nyuma. Pita kwa nyuma. We, Ken nitakupiga, toka nyuma hapo. Ona Mere. Ungesogea nyuma uende kwa nao pamoja. Mwe.
Alright.
Baisiraeli baletile mwilongo, Baisiraeli baletile mwilongo, ilola ombele, lokelolo mbele nabo ilola onuma, basolo koto balemo bachanga lwande na lwande, golo taimana Musa.
Mwe, sogeni, sogeni kidogo.
Oh, ilola mbele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, golo cha imana Musa.
Baisiraeli baletile mwilongo, Baisiraeli baletile mwilongo, ilola ombele, lokelolo mbele nabo ilola onuma, basolokoto balemo bachanga lwande na lwande, golo chaimana Musa.
Sawa. Baisraeli baletile mwilo, Baisraeli baletile mwilo, ilola omele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, golo cha imana Musa.
Baisiraeli baletile mwilungu, Baisiraeli baletile mwilungu, ilola ombele, lokelolo mbele nabo ilola onuma, basolokoto balemo bachanga lwande na lwande, Musa.
Baba Israeli, Israeli baletile mwilo, Israeli baletile mwilo, ilola omele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, golo cha imana Musa. Baisraeli baletile mwilo, Baisraeli baletile mwilo, ilola omele, lokelo mbele na ilola enuma. Basolokota balemo bachanga lwande na lwande, golo cha imana Musa.
Lwande na lwande, ngolo ja imana
Musa.
Baisraeli balotile milongo. Baisraeli balotile milongo. Lola mbele. Okelola mbele nabo ilola onuma. Basolokoto bale mobacha. Lwande na lwande, ngolo ja imana ye Musa. Kama Baisraeli.
Balotile mwilongo. Balotile mwilongo. Lekelola mbele nabo ilola onyuma. Lola mbele nabo ilola onyuma. Basolokoto bale mobacha. Lwande na lwande, ngolo ja imana.
Hapana.
18 mpaka 20. Ningeomba mkutano tusimame kwa utukufu wa Bwana.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mathayo sura ile ya 4
Ndio,
mstari wake wa 18 inasema hivi: naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpaka 20.
19 inasema, akamwambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio, ndio,
20.
ndio.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Yesu Mungu wetu wa neema na utukufu ni wewe. Mbele za mkutano, mbele za watakatifu wako, nitumie kama ulivyotumia manabii wa kale. Mimi ni kinywa chako, ninasimama kwa utukufu wako Bwana. Sema nami ili mkutano wapate kusikia Mungu anataka nini siku za leo. Basi uwezo wako na utukufu uzingatie mkutano wote mzima. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kweli tumesoma kitabu kitakatifu, lakini niseme kwamba wewe wapendaki mahubiri ya kugawia sana na ndio kisi nitenda kisi unavyotaka. Yesu atusaidie sana. Maana najua toka mida saa 6 walianza kuimba, wakamsifu Mungu, wakarukaruka, wakashangilia. Tunashukuru sana waimbaji na waombaji pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika andiko hili ambapo tumelisoma kwa utukufu wa Yesu Kristo, kitabu cha Mathayo mlango wake wa 4 kwenda mpaka 20, neno la Bwana nasema kwamba naye alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu ambapo wanapendeza, wanafaa kwa yeye kutumika nao, akawasogelea, mara akawaita na akawaambia kwamba acheni nyavu zenu mnifuate. Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo tutajifunza jambo fupi tu katika kifungo hiki. Jambo la msingi siku za leo kwamba kuitwa na kuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuitwa na kuacha. Jambo hili la kuitwa na kuacha naweza nikafanya mfano kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Msindi Ibrahimu, lakini ikiwa wataniita sehemu fulani, ndugu Msindi Ibrahimu njoo, lakini mimi sasa ninaondoka, ninasogea sehemu wananiita. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini baada ya kufika sehemu ambapo niliitwa, yule ambaye aliyeniita atasema nini? Mimi nitamwambia Bwana, nimekuja kama ulivyoniita. Lakini baada ya kufika ataniuliza, amen. Ataniuliza nini? Nilikuita wewe, sikukuita na ngoma, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hivi niko pamoja na watu,
Ishesheshe hicho.
niko pamoja na watu.
Ndio.
Ninaitwa mimi, lakini baada ya kuitwa ninachukua na vinginevyo ninakuja navyo. Baada ya kufika, ndugu, utasema nini? Sikukuita wewe na ngoma, bali nilikuita nani? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha twende kwenye utangulizi. Kitabu cha Mathayo ni kitabu kinaandikwa na Mathayo Mtakatifu, lakini maneno mengi ni yale ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maneno mengi ni ya Yesu Kristo ambaye alifanya pamoja na kanisa lile la mwanzo. Na alipozunguka kando kando ya bahari kwa kuona wale wandugu wawili ambao ni wavuvi, aliwaambia acheni vyote mnifuate. Tatizo kanisa la leo tunaitwa lakini hatuachi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Naitwa kuwa mchungaji lakini bado siache. Na unajua siri moja,
Yes.
haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siri moja ambapo sisi Wakristo tunayo, baada ya kuitwa utakuta sasa unaanza kupendwa na wale ambapo hawakuwa na tamani hata ukuona. Haleluya. Sababu unainuka, unakuwa na sura yenye kupendeza, mwendo wako unakuwa wa kufurahisha, Hata marafiki zako asema bwana, naona toka ulikubali na kuanza kuingia kanisani, sura yako inapendeza, unavutia sana. Dasho mimi nakupenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Wenda tunapendwa na watu wa dunia sababu tulishainuliwa, lakini jua kwamba tulipo lazima tufanye nini? Tuache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kifungu hiki tutaangalia maneno matatu. Tutaangalia maneno matatu. Jambo la kwanza ni kuonwa na Mungu au kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonwa na Mungu au kujulikana. Tunaposema kuona na Mungu, ina maana Mungu anakutazama mahali pote unapoenda. Sasa inawezekana wewe na mimi tunaimba hapa na yule dada aliweza vizuri, alikuwa anasema kale kangoma ta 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 ta.
Yes.
Ninaona mapya leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikajifunza aka kawimbo ni andiko gani? Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na mama Kanzu anajitupa chini. Keke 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 keke. Nikauliza wenzangu huko nyuma, ni andiko gani? Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Inapendeza kwa Yesu sababu sio dhambi, sio watu wanamsifu Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuona na Mungu ni jambo la msingi. Ukichunguza katika Biblia kuna yule ambaye aliyepotea kwa macho ya Mungu, lakini Mungu ilibidi afanye nini? Amtafute. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe hata upotee kwenye dhambi na kunywa pombe, haukutana hapo na changamoto moja, na maana haujulikani. Amen. Mtu wa Mungu baada ya kuasi siku mbili tatu, lazima atakutana na changamoto na manabii wajumbe wa kila aina watamwendea na kumwambia kwamba ndugu, tengeneza maisha, umekuwa mbali na Bwana. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha tuangalie kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na mlango wa 9, tuambie yule ambaye aliyetafutwa na Mungu. Msomaji, karibu.
Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9 unasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Ndiyo. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia nini? Uko wapi? Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtawa anaingia kwenye chumba ya maombi anatoka na mimba, mwambie uko wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, nilizunguka chumba kimoja nikaingia, ukuta watawa yuko ndani, waliambiliwa wafanye miezi miwili, lakini walifanya wiki mbili. Kila mwombaji alikuwa ndani, alikuwa na simu kubwa. Kila saa tunaingia wale kuangalia, hawa ni waombaji kweli hawa. Siku mbili walikimbia chumba ya maombi. Amen.
Amen.
Kila mmoja anaingia kwenye Facebook, kila mmoja anaingia kwenye kasongo, yeye mabali na ngaa. Sasa baada ya kuingia huko na nia yote ya maombi kafanya nini? Ikampotea. Siku mbili asema, naisha kumbuka bwanangu sana, maombi sitakalamo. Akatoka mchungaji kuja kufunga chumba ya maombi hivi wazi. Amen. Haleluya. Vitu vingine viko naleta na aibu. Tunavaa makanzu, tunafundishana, tunaonyana, tunaombea magonjwa, lakini vituko haviachi. Mkuwe na ile desturi viongozi wa maombi. Ni mtawa anaingia kwenye chumba ya maombi, simu yake kwanza kubwa mtie pembeni. Simu na mambo mengi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simu na maadili yake. Kwa hiyo Mungu aliteremka kumtafuta Adamu, akamuuliza uko wapi? Kwa nini alimtafuta? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kutafuta wewe bila kupotea. Ina maana ulikuwa unaonekana kwa macho ya Mungu vizuri, lakini baada ya kupotea mbele ya uso wa Bwana lazima akutafute. Sijui Mungu kama yuko anakutafuta. Unaimba unarukaruka kekeke keke kekeke, lakini wewe na mimi hatujui. Haleluya. Ni heri unaimba leo hata na siku za mwisho kekeke keke kekeke keke, urukeruke pamoja na malaika.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tusipotee mbele za Bwana. Vijana wenzangu, muda ungali wa kumtumikia Mungu, maana tunapoitwa na Yesu Kristo lazima tufanye nini? Tuache. Baada ya kuitwa na Mungu hawezi kuacha bure, anaweza kupatia gharama ama karama nzuri ya wewe kuimbisha. Baada ya wewe kusimama kuimbisha, ndio sawa kina dada kupenda sasa. Na wewe unasema hapa sasa nakufa na vyangu, wanapotea mbele ya Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kujiweka tayari kila leo. Acha tuone kifungu cha pili. Kifungu cha pili kinatuambia Ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusikia kunamwelimisha mtu, kusikia kunamweka mtu kuwa tayari, kusikia kunamweka mtu kwamba huyu anafaa mbele za mikutano, anafaa ndani ya familia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Leo ni shida, leo ni shida hata ndani ya wakanisa, shetani anaingia na watumishi wa Mungu bila kufahamu. Tusiseme wa vyumba maombi, hawa mama wenye kumelea kwenye vyumba vya maombi wenda wanakutana na changamoto kubwa sana. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuko Wakristo lakini bado masikio yetu hayasikie. Abe changi bwe.
Amen.
Abe changi bwe.
Angi bumanga.
Mtoto wa chumba cha maombi ni vigumu kunyangula hata ndoo ya maji kupeleka kwa mama chumba maombi au kwa baba chumba maombi. Na mimi kwa nyumba niko na kazi. Sisi tuko naendea ni maombi, hatukuendea makazi hapa kwa nyumba yako. Iko ni ole sana. Masikio yako yafanya nini? Haijasikia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maandiko yanatuambia chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Msomaji, tuangalie kwenye Rumi 10:17 inatuambia nini?
10:17 Rumi nasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amen.
Amen.
Biblia inasema wazi kwamba chanzo cha imani ni nini?
Ni kusikia.
Ni kusikia. Na usikia unatokana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi kuokoka kama hujasikia ujumbe. Amen.
Amen.
Unaposikia ujumbe ndio unapanga mpango kwamba mimi ninaokoka, ninamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini leo ni shida, tunaingia makanisani lakini kusikia, watu wasikie, Wakristo wasikie siku za leo. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo unakuta mama wa chumba cha maombi, baba wa chumba cha maombi, mchungaji wa kanisa, ndani ya kanisa ni marumbano.
Huruma.
Somo na sisi vijana, kisha pia sauti nzuri, mchungaji hana sauti. Amen.
Lengo mukamate nani miguuu ionekane.
Haleluya. Amen. Mchungaji hana sauti sababu wewe unajua kuseti vyombo vizuri, sababu wewe unajua kupika kayamba, wewe unajua kupika ngoma, unajua kuimbisha nyimbo zote ndani ya kanisa.
Nilikuwa namweka na miguu yote ionekane.
Mchungaji hana sauti tena kuongea. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Karama yote na huduma zote zinatoka kwa Bwana na zinafaa ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Amen. Chanzo cha imani ni kusikia. Sijui na wewe kama uko nasikia maneno ya Mungu pia. Tunakuwa naona kama kawaida tu. Ndio hivi tulisikia Jumapili, lakini nakwambia jambo la msingi, unapoitwa lazima ufanye nini? Uache. Hauwezi kwenda na kiburi ndani ya kanisa. Hauwezi kwenda na kiburi ndani ya chumba cha maombi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwetu tunasema kwamba mtu ugombalile vitende mubiyemba. Amen. Haleluya.
Amina.
Ndugu yangu ananyamaza kimya, anasema hapa tunapotea, mhubiri anataka kutupeleka nini? Mtu ugombalile vitende mubiyemba. Ina maana kwamba usiku kikuingilia wewe kutokuelewana na mchungaji wako, ina maana kwamba uliondoka nyuma. Kwenye imani bado Wakristo wengi na waimbaji wengi, watumishi wengi bado wako nyuma, na kazi ya Mungu bado inaendelea. Amen.
Amen.
Huo mwenye kusikia. Kwa hiyo hata ndani ya nyumba, baba kama asikie na mama kama asikie, nyumba inageuka kuwa studio. Kutosha muziki kutia wengine, watoto na vyao, mama na vya kwao. Haleluya.
Amina.
Ndio maana tunasema kwamba kusikia kunamboresha mtu. Leo vijana wenzetu ni shida. Baba yuko mbiwili, wewe unakuwa msita. Na mambo yetu yote iko na mifuko mizuri, mikono mfuko, unaondoka unaenda. Hakuna hata kujali heshima kwamba hapa huyu ni mama au ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kusikia. Hauwezi kuwa Mkristo bora kuwa na masikio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndiyo. Jambo la tatu ni wana wa Mungu au waombaji. Amen.
Amen.
Jambo la tatu ni wana wa Mungu. Mwambie mwenzako uko mtoto wa Mungu.
Uko mtoto wa Mungu.
Mwambie mwenzako uko mtoto wa Mungu.
Uko mtoto wa Mungu.
Wengi tulikuwa naimba hapa, alikuwa narukaruka. Sasa inakuwa kipindi cha kupambana na shetani. Amen. Amen.
Amen.
Kipindi hata ndani ya kanisa utakuta watu saa neno ndio saa kutulia sasa. Nataka kumaliza ili uone jinsi ya kukimbilia nyumbani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Wana wa Mungu, Paulo alisema kwamba vitoto vyangu na waonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani mwenu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mkutano wa leo una wale ambapo ni walengwa.
Ambapo sote tuliona ni vyema tusogee ili tuone nini kitakachofanyika. Amen.
Amen.
Lakini wengi walikuwa wanategemea kwamba mafundisho ya leo ni kwa ajili ya wale tu walikuwa ndani ya chumba ya maombi. Wao waliiba, waliroga.
Hapana.
Bekuroga nisiwe tuko nje. Amen.
Amen.
Yeah. Hawakuiba, hawakuroga, hawakufanya chochote, lakini walivuvia na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunasema leo kutawa toka Yerusalemu, si wanafunzi wote walitawa. Amen.
Amen.
Huko ni kutawa, ni mtu yule anavuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio? Na wanafunzi nao walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu tayari ni kutawa mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hao wandugu ambapo leo tuko mbele na kuangalia mpaka unakuta wengi na mapicha masimu wanawatingatinga, wanatingatinga, sio wapya, ni wale wa zamani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka na wasimamizi wakaanza kufukuza watu, hapana, muda wa picha umemalizika, muda wa picha umemalizika. Nikajifunza kwa nini. Amen.
Amen.
Na hao wandugu hao watu wa Mungu bila kuwa tayari mbele ya Bwana, wapi kwenyewe utasimama tena wakusikia si fulani anasema ndani ya kambi? Wapi? Lakini kiwa tuko ndani ya Yesu Kristo, ndio maana unakuta hata kwenye mikutano tunashikana wa picha, sababu tuko ndani ya Yesu Kristo tunapendeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa wandugu hawa kama weko leo nje, si kwa ajili ya kuangusha katika imani. Msikilize vizuri watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watakaowalea katika imani na misingi ya kiroho ni sisi ambao tulitangulia katika imani. Amen.
Amina.
Lakini sasa sisi wengine tutageuka kuwa jiwe la kukwaza ili kuwadondosha katika imani. Tuone ndani kwenye alikuwa Mungu alisema naye nini? Dasho litoka uliingia ndani. Mimi nilikuwa nakukumbuka sana, nilikuwa nakumbuka tatu chate. Pepo na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Hata wachungaji kwa makanisa leo tunakuwa na ile wivu sana kuona kijana anataka kuinuka, tunapanda juu. Hapa kuna kuinuka. Mimi nikishasema ninasema. Ndani ya kanisa hakuna mimi nikishasema nasema hakuna. Ndio inaleta masababu mengi leo ndani ya makanisa, watu kukatika katika kwenda huko na huko. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zetu leo kama wametoka nje kama vile tunavyosema na kuwaita jina mpya, ni kweli wamezaliwa upya katika Yesu Kristo. Nikiangalia hata masura zao inapendeza. Haleluya. Nilikuwa hapa najifunza siku ya na mimi nitatawa siku gani? Na mimi nitataa siku gani? Na mimi nitavala kanzu siku gani? Haleluya.
Amen.
Ni neema yao imefika. Amen.
Amen.
Siku gani wewe na mimi tutarukaruka, lakini tunacheza vizuri mbele ya Bwana. Kuta sasa siku ya mpira. Sisi hawa ndio kuchunga dawa ya mpira. Iko ni huruma. Iko ni huruma sana. Sisi wachungaji tunazungukaka na kujua vingi sana. Tukizunguka kwenye mpira tunaangalia, huyu si kijana naimbaka huyu. Huyu si dada wa maombi huyu. Huyu si mama wa hivi na hivi. Kuona pale na wanawake ndio wengi, dawa wanavimba na hivi. Na kuangalia kwenye kuna vimba vimba kule kule ndio goli inafanya nini? Inaingia. Hapo ito lazima uache. Amen.
Amen.
Kwa maana wengi kuolewa siku mbili mzazi hakuna. Mungu anakamata vitu vya kumshinda nguvu. Mpira ukianza watu wasikatilize mgini. Si mapepo hiyo. Amen.
Amen.
Watu wasikatilize mkijiji, mzee rudia kule, rudia kule. Na ukipitia roho nguvu watafika hata mawe. Lakini nikwambie ndani ya Yesu Kristo kuna neema ambapo tuliipokea kwa bure na tutaipana kwa bure, ambapo hatukujulia gharama yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hawa ndugu lazima tuwalee katika imani, kuwachunga vizuri katika imani, kuwafundisha maadili ya kiroho, kuwafundisha habari ya safari ya mbinguni, na chumba cha maombi tuzidi kuwalea na kuwafunza kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Wa viongozi wa maombi mzidi kupambana. Kwenda ndani ya vyumba maombi ndio kunakuwa mingi ambapo inatoka dunia inaingia wapi? Kwenye vyumba maombi. Manyole yetu ya usanii tunaileta kwenye mko. Mzidi kutufundisha sana. Bwana saidie.
Amina.
Kama itaruhusu wanaume kuvaa vitambaa, sijui tuseme nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Vijana wetu, maadili ya kidunia tusiingize ndani ya kanisa. Unapojiita wewe ni Mkristo, ni mwombaji, lazima uangalie hata nywele zako zipendeze. Amen.
Amen.
Tuwe wasafi ili siku wenzetu watakapotukuta katika imani watuige. Lakini ikiwa kwamba tunasimama bila kupendeza, haifurahishi mbele ya Bwana. Nafikiri Hata watumishi nao wenye kwenda ndani ya makanisa wazidi kupambana vile vile. Kwa hiyo wandugu zetu ambapo ni wabibi harusi na bwana harusi, ambapo leo wametoka nje kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana.
Ona yangu haina flu mingi, kwa hiyo ndo na maana ijua.
Hawajatoka sababu ya kwenda kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wametoka sababu ya kufanya utakatifu mbele za Bwana. Nafikiri hapa kuna baba na hapa kuna mama. Huyu baba na mke wa mama ndio wanakuwaka na ile nguvu ya kulea kipaji kenye kwa ndani ya baba. Amen.
Amen.
Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nataka usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Na utakuta sala bado nenea, akipenda kushawishi, anakushawishi kama Delila. Unaenda wapi? Hii ni saa kutafuta maisha. Kila siku mama maombi toka mlianza, mnapata hako nini? Watoto wao toka walianza hata para waipate. Achana na bibi yote tumfuate Yesu. Aliyeleta wale watoto ni Yesu. Ndio anayagisa tawalea. Para ndio anamchunga mtu. Amen.
Amen.
Para haimchungi mtu. Kinachomchunga mtu ni Mungu mwenyewe anamlinda. Kwa hiyo wamama, vijana wa binti ambapo wanaenda kuingia kwa kiwango cha kumtumikia Mungu, lazima tujue jinsi gani tutawalea. Mimi nakufa na mama wa baba hapa, mama wa ndugu Daniel, pole kupoteza hii karama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mchungaji wake pia na mama wa chumba cha maombi wazidi sana kulea karama. Karama nyingi inaenda kupotea watu wa Mungu sababu ya malezi. Tunashindwa kulea na watumishi wengi. Sasa vyumba maombi baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mchungaji asiseme, kanisa lisiseme, si ndio tunasema ndio ni kinywa cha Mungu, lakini Roho wa Mungu anatii nani? Anatii manabii. Sio kutoka leo kufika sasa kwenye kanisani kule, mimi ndio nilikuwa na moto wa Mungu, hapo mchungaji hana cha kuongea. Siku mbili Bwana anasema ndio Roho wa Mungu tii nini? Manabii. Lakini watumishi nao kanisani wazidi kuwalea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Wewe niwaambia kwamba wandugu zetu ambapo siku za leo wameona mwanga nje ni neema ya Mungu, na sisi ambapo tulisogea ili kusherehekea pamoja nao tu watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amina.
Wengi leo wanasema kwamba bila shaka tuchosa vya maombi, hata tufanye, maana hii ni kazi ya utakatifu. Amen. Na wengi kujidanganya kusema kwamba hapana, hata kama wanatoka vile, hata kama wanaimba, wanaruka, wanacheza madansi keke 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 keke, lakini siku fulani ataenda na mimi nitaenda.
Amen.
Si ndio matusi wanakuwaka nayo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio matusi ambao wanatukanaka wa Kristo. Lakini nikwambie kwenye kitabu ya Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Kitabu ya Zaburi 3:16. Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Karibu mtumishi.
Mwanangu image huku ipo sawa. Huku nyuma ya.
Tujue wengi wanasema kwamba mama fulani akienda na mimi nitaenda, ule mwimbaji akienda na mimi nitaenda, ule mtawa akienda na mimi nitaenda, Wakristo wakienda na mimi nitaenda. Kitabu ya Zaburi 3:16. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Angalia 16:3 yake. Angalia 16:3 yake.
16:3 inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliyopendezwa nao.
Ndio. Ndio. Aha.
Amen.
Sasa wewe unasema chini ya jua hakuna watakatifu. Unatoa wapi haya maneno? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Watakatifu waliopo duniani wao ndio walio bora, ambapo Mungu anapendeza nao. Sasa watakatifu ni wa nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu ni wewe, ndio maana nimesema mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima unavyotembea ujitambue na kujielewa kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini baadhi ya wengi kusema kwamba chini ya jua hakuna watakatifu. Watakatifu wapo, tena wanampendeza Mungu. Shangilia kwa utukufu wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Tu watakatifu, lakini ukiwa wewe utajiingiza ndani ya watakatifu utajulikana tu.
Yes.
Maana magugu na gano Bado zipo tu na yeye mwenyewe atakuwa kuzifanyia kazi. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamalizia na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mlango wake wa 8. Tunamalizia mtu wa Mungu, tunahitimisha hivi kipindi chetu.
Tunasoma
Ndio, karibu.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 nasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Ndio. Eha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamwona Mungu.
Watamuona Mungu.
Chini ya jua kuna watakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo, mahali ulipo unanisikia, Injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Unapoitwa na Yesu Kristo, jua kwamba tayari unapoitwa lazima uache, lakini tunabeba vyote, tunampelekea Mungu, hakika tusaidia. Achana na matendo ya dunia, achana na tabia ya dunia, na chini ya jua wewe ni mtakatifu ambaye unasogea kwenye mkutano wa utakatifu na ukitengeneza maisha yako kwa safari za mbinguni. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Basi watu wa Mungu, niwaambie siku za leo, neno hili libaki kwenu na kwangu, na Mungu atubariki sote. Amen. Ninakushukuru Mungu wa zamani zote, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ulionipa kibali cha kusimama mbele ya watakatifu.
Yes.
Baba, peke yangu singeliweza huduma hii. Basi ninasema nimepanda mbegu, lakini atakayevuna na kuimwagilia maji vizuri ni wewe. Watawale wote kwenye mkutano waliolisikia neno wazidi kulitumikia. Pendo lako na nguvu na ushirika Roho Mtakatifu uzidi kuwatendea kila mmoja na kuwalinda na kuwaopoa na kila hatari zote za roho na za mwili. Kwako Yesu tunaomba na kushukuru.